Umebarikiwa kuingia mlima wa moto siku ya leo. Unayo neema kubwa ya upendeleo kwa jina la Yesu. Bwana ameniambia asubuhi ya leo ya kwamba watu wake kuna mahali wamekaa, kuna sehemu umekalishwa, kuna watu wamekubeba wakuweka sehemu fulani ukakaa hapo, unasubiri waje tena wakunyanyue wakupeleke sehemu nyingine. Asubuhi ya leo uko upako wa Roho Mtakatifu. Mahali walipokuweka hawatakukuta hapo tena, hawatakukuta hapo tena. Umekaa kwenye biashara hiyo vya kutosha, umekaa kwenye nyumba ya kupanga imetosha. Mwenye nyumba anasubiri, ni karibu analeta kodi ya nyumba, hajui ambayo inatokea mchana wa leo kwenye wingu la mlima wa moto. Hajui ya kwamba kodi ijayo unahamia kwako, maana unainuliwa tena. Anasema inuka uende, inuka, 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 inuka uende. Umekaa kwenye cheo hicho imetosha. Watu wanakuja wanapanda cheo, uko hapo hapo tu. Bwana anasema inuka uende, kuna hatua nyingine mpya, inuka uende. Umekalishwa kwenye magonjwa hapo, walikubeba nyumbani kwako kule Tegeta, kule Mbezi, kule Boko, kule kwa Azizi Ali, wakakupeleka Muhimbili, wakakuacha huko, wakakupeleka Ocean Road, wakakuacha huko. Wanakuja saa 12, wanakuja na mitori, wanakuja na ulezi, unakunywa mtori, unaachwa hapo, wanaondoka. Asubuhi ya leo mahali popote sauti inapofika, ninasema inuka, inuka uende, inuka uende. Kama ni wewe, mpigie, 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 pigie Bwana makofi ya shangwe. Karibu kiongozi wa ibada.